Hivyo sio kuwa tu uko hapa kanisani ndio unaomba. Hata ukienda nyumbani uendelee kuomba. Hata ukienda kazini uendelee kuomba. Hata ukiwa kwa biashara zako uendelee kuomba. Hata ukitembea unaomba na mtu ajui unaomba. Kila mahali unakwenda wewe unaomba. Maisha yako yawe maisha ya maombi. Inua mkono wako. Sema, Baba yangu uliye mbinguni, nisaidie niwe mtu wa maombi. Nisidharau maombi. Niendelee kufunga na kuomba. Baba, kuanzia leo ninamkana ibilisi ambaye ananizubaisha siku zote ili nisiombe kwa bidii. Katika jina la Yesu nimemkataa kabisa. And Jesus had seen something. Mimi ninawaambia, mimi nimeona. Tunahitaji kuomba washiriki, nimeona. Nimeona hata hivi nimeonyeshwa maisha yako yanahitaji maombi. Nimejua kuna vita. Ninajua hakuna mambo yaliyo salama juu yako. Ninaonyeshwa mambo makubwa juu ya familia yako na maisha yako. Lazima tuombe. Hili jaribio linalokuandama usiku na mchana, hili jaribio, hili jaribio kweli ni mapenzi ya Mungu? Hili jaribio ambalo linakuandama na halikuaji, hili jaribio halitaki kuondoka, kweli ni mapenzi ya Mungu? Hili jaribio ambalo ukiamka linakuandama, ukirudi nyumbani linakuandama, kila kitu unafanya lina, what is this? Yesu aliita hiyo kikombe hiki. Wapendwa, Yesu aliuliza Mungu alipokuwa anaona kifo, akiona majaribu, akiona watu wanakuja na mapanga, wanakuja na marungu, wanapanga vitu kichini chini, aliuliza, Baba, haya ni mapenzi yako kweli? Kama si mapenzi yako, niondolee kikombe hiki. Kikombe kilicho mbele yako, dada yangu na ndugu yangu, hicho kikombe ambacho kimekatalia, ninataka kutangaza Bwana akuondolee. Kama Bwana amekiweka, ajenge ushuhuda ndani yako, kama vile alifanya na Ana, uzazi wake ukawa umefungwa, na Bwana akataka Ana wamcheke, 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 wamcheke wakina Penina, alafu acha kufungua utumbo wake apate mtoto. Basi kama ndio hivyo, mapenzi ya Bwana na yakatimie. Kama Bwana amekubali akupitishie ndani ya moto, kama wakina Meshach, Abednego na Shadrach, Bwana ameona upitie kwa moto huo, ili wale wanaokudharau waone mkono wa Bwana. Basi mapenzi ya Bwana yakatimie. Lakini kama ni vitu vya vimila, vitu vya kijamii, vitu vya vimila, vyombo vya wachawi, uganga na uchawi, Hiki ndio kikombe kinakuandama leo, kinaondoka katika jina la Yesu. My God, ikiwa kikombe hiki kimeletwa na mwanadamu kwa kusudi la mwanadamu, silo kusudi la Mungu, kikombe hiki kimekatalia, kikombe hiki hakikuachi, kikombe hiki hakiondoki maishani mwako, kikombe hiki kimekuandama, kikombe hiki kinakukandamiza. Leo kikombe hiki tunakivunja kwa jina la Yesu Kristo. Sema, Baba yangu uliye juu mbinguni, wewe unajua maisha yangu, unajua hali yangu. Kikombe hiki kinachoniandama ni mapenzi yako kweli? Kama si mapenzi yako, niondolee kikombe hiki, niondolee kikombe hiki. Yesu, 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 niondolee kikombe hiki. Damu ya Yesu ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, husafisha kabisa. Kweli ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, husafisha Ibe ni damu
Kabisa. Ya Yesu,
ya Yesu, ni damu
ya Yesu,
husafisha Ibe ni damu
kabisa. Ya Yesu, damu ya Yesu,
ni ni damu
ya Yesu, husafisha kabisa.
Ibe ni damu
Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa.
Yesu, jina lako Kweli na vita vya shetani
Vimeshindwa na Yesu, vita vya shetani vimeshindwa na Yesu, vita vya shetani vimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi.
Kweli na vita vya waganga
Vimeshindwa na Yesu, vita vya waganga vimeshindwa na Yesu, vita vya waganga vimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi.
Kweli na vita vya vimila
Vimeshindwa na Yesu, vita vya vimila vimeshindwa na Yesu, vita vya vimila vimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi.
Ibe ni damu
Ya Yesu, damu ya Yesu,
hakika
ya Yesu, husafisha kabisa.
Ibe ni damu
Ya Yesu,
Na unabii, ninatoa unabii kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako. Unaposikia unabii huu, uje hapa mbele haraka, uendelee kumshukuru Mungu kwa sababu kile ulikuwa hujaona Bwana ameona, Mungu ameona what you don't see. Baba muumba wa mbingu na nchi, ninasimama mbele ya kiti chako cha enzi katika maisha wateule wako. Baba yangu, ninaona vituko hii familia ambayo vita vyao vikali na maisha yaliyo magumu ni kwa sababu ya vita vya urithi wa kwao. Urithi wa kwao. Tangu mzee huyo alipokufa, walianza kukusanyika ndani ya vikundi na kupanga mambo. Mambo ya urithi ndio yamefunga maisha ya watoto hawa. Mambo ya urithi ndiyo yanayozungumzwa kwa waganga leo. Leo mipango hiyo leo haitaendelea tena. Hizo kamati leo hazitaendelea tena. Njama zao leo hazitaendelea tena. Wakati huu wa vita vya urithi, Bwana anakwenda kufanya kazi leo juu ya jaribio hili ambalo limewaandama kwa muda mrefu. Njoo mbele za Bwana, uje mbele za Bwana. Jaribio la urithi likaanza kuhama saa hii, kwa sababu halina nafasi tena katika familia yenu. Ninaonyeshwa tena matatizo makuu yaliyoandama maisha yenu, ya kwamba watu hawa waliketi wakaongea katika wenyewe kwa jamii, wakazungumza sana na wakapanga ya kwamba watoto watakayezaliwa, watoto wa kivulana wapewe vitu hivi ambavyo ni vitu vya kwao. Wasipofanya hivyo, watoto watakufa. Watoto wa kivulana wanakufa ovyo ovyo katika maisha yako, katika familia yenu. Watoto hawa wakufi bure. Ni mipango yaliyokataliwa na ikapangwa. Mipango yao na madhabahu yao yanavunjwa siku ya leo, yanavunjwa siku ya leo. Hawa vijana waishi duniani katika mkono wa Baba wetu uliye juu mbinguni. Familia yenu vita vilio vikali ni mambo ya shamba, mambo ya shamba. Ninaona miji saba inayozungukwa na kesi za shamba. Wengine wanakimbia sana, wengine wanaenda kwa waganga, wengine wamechimba vitu katika kila mahali wakitafuta kuwafungia watoto hao, wahangaishe maisha yao ili kudai juu ya shamba isiweze kuweko. Leo vitu hivi vinakuondokea, vinakuondokea. Unapoomba vinaondokea familia yako, vinaondokea watu wako. Mambo ya shamba hili limeleta kesi, kesi haziishi. Kuna watu wanne, wengine ziko kwa wazee wa vijiji, wengine iko kotini. Bwana anakwenda kuwasimamia ndani ya hizo koti. Wakati wa Bwana umefika, aweze kutoa majibu inayompendeza ili kikombe hiki kiwaondokee katika maisha yenu. Hii imekuwa ni vita visiyopunguka. Maisha yako hayako sawa, maisha yako yanahangaishwa, yanahangaishwa kabisa, mpaka wakati mwingine unaona kama akili inaruka, unaona kama akili inapotea, unaona kama huwezi kujielewa. Na hivi huanza hivi, baridi inakupiga, viungo vinaanza kufa nguvu, alafu unaona kisunzi, saa ile ile uko karibu kuanguka kabisa. Hili ni pepo limekuandama.
Pepo hili limekuandama, wakati wake ni leo, lazima litoke, kwa sababu limekuandama maisha yako sana. Imekuwa ni shida katika maisha yako kwa sababu ya hali yako iliyo ngumu iliyopatikana katika maisha yenu ya jamii, mlivyoweza kuketi na kufanya sherehe miaka mitatu iliyokwisha. Ni wakati mlikuwa kwa sherehe hiyo, mliketi mkafanya sherehe zenu, mkaja pamoja, alafu watu walikosana kwa hiyo sherehe. Mlichinja ng'ombe, mlikukua nyama, watu walienda kando kando. Wazee wawili walirudi tena, wakaja kushauri ndani ya familia, wakaenda juu ya makaburi matatu yaliyosimama mbele, wamechukua vitu ambavyo vinawafuata kwa njia ya vivuli, wasichana wasiolewe, vijana wasiwe na kazi, maisha ya familia imehangaika. Leo wakati umefika, hivyo vivuli vinakwenda kuhama kabisa katika maisha yenu. Hii imekuwa ni shida ambayo imekuandama. Wakati wa harusi yako, mlikuwa na harusi. Baada ya harusi hiyo, kulikuja na mama mwingine aliyekuwa hataki uolewe. Alikuja kutoka kwa jamii, alikuja akachukua sehemu ya ile keki. Ile keki aliyochukua katika ile harusi, alienda kwa waganga wake, waliketi wakatengeneza mambo yao. Imekuwa vigumu wewe kushika mtoto, kushika mimba. Hawa wamefanya kama wanadamu. Bwana anakuondolea kikombe hiki, maana Bwana alitaka uwe na ndoa inayoeleweka na akupe watoto. Shetani mambo yake leo yameshindwa. Imekuwa ni tatizo, tatizo kubwa sana, kwa sababu mnapokutana bwana na bibi, ikiwa mumefanikiwa jambo lolote, mtakosana, mtahangaishana mpaka kila kitu itaisha hivyo hivyo. Lakini kama hamuna chochote, amani iko kwa nyumba. Hilo pepo la umasikini limeandama ndoa yenu, muishi maisha kama haya, leo linahama katika jina la Yesu Kristo. Njoo mbele za Bwana. Wakati mwingi mnapokutana mke na bwana, kila mtu anakuwa kivyake. Hakuna ile tamaa ya bibi na bwana hata kidogo. Mumeishi maisha haya, kila kitu imekuwa hakuna, hakuna kitu kinaendelea. Hali yenu imefungwa ili kuondoa marriage hii iharibike. Mipango ya wanadamu leo inakwenda kuvunjwa ili mkono wa Bwana ukatende maajabu. Hii imekuwa ni shida. Patapo mimba zinatoka, patapo mimba zinatoka. Hili ni pepo linakuletea usingizini, unaona ukionyeshwa kutokalo kwa kina nyanya. Hilo pepo limekataa usizae, limekukatalia, limekatalia kabisa. Mimba ndio linatoa. Leo siku yake ya mwisho imefika, halitakuwa na nafasi tena pa kutoa mimba katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Ninaoneshwa visa vya ajabu kwamba watoto hawa hakuna yeyote alifanikiwa katika mambo ya ndoa, yote ilikwenda hivi hivi, na watu hawa sasa maisha yao inahangaika kwa sababu hakuna ndoa iliyofanikiwa. Kumbe majina ya watoto hawa imefunikwa Imewekwa mahali hatari. Wamevunja ndoa za watoto hawa. Leo, kuanzia leo, ndoa yenu inatangazwa, maana hiki kikombe hiki lazima kiondoke katika familia yenu. Ninafunuliwa juu ya pale mahali ulikoolewa. Wamekataa, wataki uwe bibi hapo, wamekataa kabisa. Maneno wanaongea ni mengi, kamati hizo zinazoendelea ndio inachanganya huyu kijana. Huyu bwanako sangina haelewi, anaongea mambo ya nyumbani kwao saa zote, hamuongei mambo yenu. Leo vitu hivyo vinaenda kuvunjwa katika jina la Yesu Kristo. Kikombe hiki lazima kikuondokee. Ukipata pesa ukiweka zimeenda, ukijaribu kufanya jambo limeenda, unazunguka hapo na hapo maisha yako yote. Hakuna njia yoyote wewe unaweza kufanikiwa kitu, huwezi. Hatukafanya nini? Kila kitu inarudi hapo hapo. Vyote vilivyofanywa juu yako, vyote vilivyofungwa juu yako, vyote vinakuandama mbele yako. Vitu hivyo vinafunga maisha yako. Usiwe na mapeni mkononi. Leo Bwana anakwenda kutenda maajabu juu ya vitu hivi. Njoo mbele za Bwana ukamwambie Bwana, siku yako ya kufanikisha imefika leo. Wewe haulali usingizi, una mawazo mengi sana kwa haya mambo yaliyokupata. Unafikiria kufa, unafikiria kutoka duniani. Yale mapepo ya kifo yanakuhangaisha ili usifikirie kufunguliwa kwako. Toa mawazo ya kifo. Leo unaenda kufunguliwa katika vifungo hivi. Ninaoneshwa kilio kilioko kwa ajili ya yule mama aliyekatalia maisha yako, maisha ya watoto wenu. Alikuwa amefunga watu hawa kabisa ya kwamba mtasonga mahali. Yule mama kuanzia leo mipango yake inavunjwa na mkono wa mwana wa Adamu aliyekupenda tangu zamani. Kuna msitu ambako kuna wazee watatu wenda wakaketi hapo, wanaketi hapo na wananyoka mkubwa sana ambako kuokota vitu vya watoto hawa. Hapo ninaoneshwa mambo haya yanaendelea, ni sehemu za South Nyanza, na vitu ambavyo vimewekwa pale, ninaona majina, ninaona picha za watu. Vitu hivyo leo na yule nyoka vinaenda kuchomeka katika jina la Yesu Kristo. Maisha yenu yamehangaishwa sana, mnakosana bila kueleweka, mnakosana familia yote, na aliye na kitu hataki kusaidia mwenzake. Nyote mnaishi hivi hivi, pepo la ufukara, la umaskini, kwa vitu vilivyozingirwa maisha yenu, leo lazima vinakwenda kuondoka. Mmekuwa na shida nyingi katika familia yenu. Huyu mzee hataki watoto hawa. Yeye ni kilani, yeye ndiye angeshauri, yeye ndiye angesaidia.
Yeye ndiye anaangamiza, yeye ndiye anaua, yeye ndiye anatuma operation, yeye ndiye anatuma magonjwa, yeye ndiye anatuma maaccident. Leo mambo yake leo yameisha. Mungu anakwenda kusimama katika jambo hili. Wakati umefika, wakati umefika. Naonesha watoto sita wanapotezwa, mmoja anaenda kwa vikundi vya waizi, lazima atolewe huko. Mwingine ameingia kwa vikundi vya mabangi na kulevya, madawa ya kulevya, lazima aondolewe huko. Na mwingine amejiunga, amepata shida, sasa anataka kufanywa vibaya, hali ya kimwanamume na mwanamume, hali yake ni mbaya, na huyu pepo limemwandama, ni muongo, ni mjanja. Mtoto huyu anaangamia. Wadai watoto hawa watoke mikono ya vitu hivi katika jina la Yesu Kristo. Siku hizi unaona umepewa jeneza, hilo jeneza linatafuta mtu katika damu ya jamii. Leo livunjike na lichomelewe mbali. Mara nyingi ukilala unaona unapigana na vitu vingi, sengine unaruka juu, sengine unapita juu ya bahari, unapigana unapigana, wamekuandama kukumaliza. Bwana amesimama nawe. Vitu hivi leo vitapika saluti mbele ya maisha yako. Unashangaa ni kitu gani kinaendelea na mtoto huyu wa kisichana, mtoto wako wa kisichana, mtoto ameharibika na pepo la ukoo, halitaki mtoto atulie. Mtoto mdogo huyu anahangaishwa, mtoto huyu anahangaishwa, mtoto huyu, pepo huyu anataka kumalizana na mtoto huyu. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana anaingia katikati. Kuna mtoto wako ameweza kufanikiwa. Mtoto huyu hataki kusaidia mzazi, mtoto huyu hataki kusaidia mzazi, amekuwa mjanja mtoto huyu, kuna vitu vinamuendesha akili yake. Tunadai akili yake irudi, akumbuke mzazi wake. Tunaona mtoto huyu ambaye mtoto huyu maisha yake yanaangamia kwa sababu ni mtoto aliyoingia kwa vikundi vibaya, wamekwenda kufanya juu yake mambo yasiyoeleweka, wanamfanya mwanamume. Hivi vitu vinaendelea leo, Bwana anaviondoa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kumekuwa na visanga, visanga visiyoeleweka, viungo vyako vinakatika katika kila upande, kisimama unashindwa, kikala unashindwa, hata unashindwa kila mahali. Uponyaji wako unakuja, kila michanga iliyochukuliwa. Mwana wa Adamu anatenda muujiza juu ya jambo hili. Umepata shida nyingi katika kazi yako, ukiweka kazi inaharibika, ukiweka biashara zinaharibika, mahali wamekuteka wanaofanya mambo hayo. Sasa katika boma lenu hawa ni wazee watatu na mama mmoja. Leo vitu hivyo na kamati yao imevunjika. Huyu ni Bwana. Bwanako alijitoa akaenda sana, akaingia kwa watu, akaenda kutafuta maisha yako, kutafuta na utajiri, akajikuta ameingia kwa shida, ameingia kwa hatari, amekwenda huko mahali ambako watu hawa wataanza kutafuta damu juu ya jamii. Vitu vyake leo Vinaenda kumalizika katika jina la Yesu Kristo. Hii imekuwa ni tabu katika maisha yako. Mtu huyu huja akajibadilisha juu yako, akalala na wewe. Hili ndio pepo linachafua maisha yako, limetumwa kumalizana na wewe. Ndio hizi nuksi unaziona. Kuna wasichana watatu ambao mkipata mambo ya ndoa, hata kama mmesikizana na mtu, mumeingia katika relationship, kuna vituko vitatokea, mambo itaharibika tena, mnaanza tena, inaharibika, mnaanza tena. Leo vile vivuli vya ukoo viliokatana ndoa zenu leo vinahama katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaombea familia yako, unaombea watu wako, jamii yako katika ukoo wao ni watu waliopenda maringo na mapepo na vitu vya kwao, na walikuwa na vitu vingi walikuwa wamefanya. Wewe ndiye mkombozi ambao Yesu atatumia, kwa sababu hawa huchanganyikiwa wakajikuta wanafanya vitu vyao, wengine wanashindwa hata kusimama wajielewe. Vyombo vyote vinaofanyika juu yao na zile kamba ambazo ninaonesha zimewafungwa katikati ya jiwe, ninaondoa hizo na kuziondoa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Maisha haya, kuna mama na maisha ya kufanya visa vingi. Anasema umepoteza bwanake, amepata watu wa kumshauri, anakutafuta, anakutafuta mahali pabaya, anaingia mahali pabaya, hizo vita anatafuta. Leo Bwana anamalizana na visanga hivi. Mkono wa Bwana unakuja juu yako. Ungekuwa mtu wa maana, lakini imekuwa ni vigumu sana wewe kuendelea. Kifanya biashara zinaisha, kifanya biashara zinaisha, ukikopesha pesa zinaenda, kurudisha inakuwa vigumu. Pepo hili la ufukara linaenda kuhama. Kuna wadada watatu katika mimba zenu, shetani alikuwa anajaribu kukeuza atumie njia ya kuwaletea operation. Bwana amewagusa nyinyi nyote na mkono wake Baba wenu aliye juu mbinguni. Visanga vimetokea, hawa watu wamekataa kabisa ya kwamba lazima waondoe mahali penu mlikozaliwa. Leo Mungu anachukua vita hivyo kwa ajili ya maisha yenu. Wakati huu sasa, tumbo lako lilikuwa linauma sana, limetakasika leo na mkono wa mwana wa Adamu aliye juu mbinguni. Ulikuwa wewe, viungo vyako vinazidi kuisha nguvu, vimetakaswa leo kwa jina la Yesu Kristo. Mama kule nyumbani alikuwa hawezi kuamka. Maombi haya mama ameamka. Umupigie simu leo, mwambie mama, unaendeleaje? Mkono wa Bwana umetenda maajabu. Bwana ameingilia katikati. Ile nyumba ulikuwa unajenga, ulikuwa wamekukalia vibaya isiishe. Bwana anakwenda kumaliza nyumba hiyo. Kuna magonjwa hatari huja ikapiga watoto ikaua na wengine. Bwana ameweka stop kutokana na maombi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Muujiza mkubwa umetendeka kwa ajili ya stabu hizi.
Ambazo zilikuwa zimehangaisha. Babako alikuwa anapata shida, presha ikija anakosa hata kusimama, alikuwa anapoteza macho. Umwambie aweke mikono kwa macho yake, ametakasika, anaona kwa jina la Yesu Kristo. Baba uliye juu mbinguni, Baba uliyeumba mbingu na nchi, Baba mwenye watoto hawa, Baba unayaona yale wasioona, wewe unaona kila waoni, unaelewa vitu ambao hawaelewi, na umewafunulia leo vitu hivyo vyote. Weka moto Yesu. Unachomeka, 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 vinachomeka. Zile kamati ziliyoketi siku zote wakishauriana na mama wa gambo, wakishauriana na wale wanataka kuangamiza, leo zinavunjwa, zinavunjwa, zinavunjwa katika jina la Yesu Kristo. Leo hawa watu walikuwa wameketi kila mwezi wakikutana kwa mganga, wazee watatu wakiita majina ya familia saba. Wanapoita, mmoja anakuwa mgonjwa, mmoja anakosa amani, mmoja ananyang'anywa mali yake, mmoja anababaika, mmoja anashindwa, mmoja anaanguka. Leo, leo ile vitu weka moto Yesu. Walikuwa wanatafuta maisha yako, wamechimba makaburi saba. Katika yale makaburi picha za walioko ziko, wanaita kila. Umeona siku hizi unasikia roho inaenda inarudi kwa shida, unasikia roho yako inazimia, walikuwa wanafikiria nini? Peleka moto Yesu. Hili ni jini unaloandamana nalo. Ukitoka tu kwa maombi saa hii, ukienda nje, unaanza kusikia viungo vyako vimebadilika, unaanza kusikia kama nywele inatoka, unasikia baridi zingine zinapita, unasikia marashi ingine imekupita. Hilo jini weka moto Yesu.
Ulikuwa mtu mkarimu, ulikuwa mtu wa kusaidia sana. Ukienda nyumbani unatoa mapeni, unasaidia sana. Kumbe yale mapeni yanaokotwa na wamama wawili kutoka pale katika jamii yako. Wamechukua mapeni hayo, ya dada yako pia wamechukua, ya ndugu yako mkubwa pia wamechukua, yote wameweka katikati. Wameweka vitu vifupi vifupi kama frocks zimelalia. Hapo ndio pesa zenu zimepotea. Ninatuma moto huko Yesu. Vinachomeka, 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 vinachomeka. Huyu mtu munashindana kwa biashara, munashindana kwa biashara, na anakwenda mbio nyingi, anataka biashara zako ziishe kabisa, na mahali ameenda pamejulikana. Amekwenda mahali ambako wanaketi wanazingira mapeni na vitu ambavyo ameokota pale kazini. Natuma moto huko Yesu. Naoneshwa magonjwa ya kansa inatafuta ndugu mmoja na wadada wawili. Magonjwa ya kansa, ninakukemea, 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 ninakukemea katika jina la Yesu. Toka, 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 toka. Ninaona kwa huyu nyanya huyu amechimbia vitu vingi katikati ya nyumba hiyo anaishi. Amechimba vitu vingi, alafu kuna mitungi miwili ameweka, huwa anaweka ndani yake, anaweka maziwa kila mara na manyoka zake zote. Naweka moto Yesu. Inachomeka, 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 vinachomeka, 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 vinachomeka leo. Wakati uliolewa kwa mtu huyu ambao sasa hayuko hai, alifariki, hawa jamii walitaka urithi vile vitu ambavyo alikuwa navyo. Vitu hivyo vimeanza kuzubaisha watoto, vinaanza kuzubaisha familia, vinafanya watoto hawaeleweki. Vitu hivyo, vitu vile vya mapepo wachafu, vyombo viliowekwa. Weka moto Yesu. Tunaye wadada watatu, wandugu wawili, watoto wanne. Magonjwa ya ukimwi imekuja kuwamaliza. Tunakemea, kemea, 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 kemea.
Katika jina la Yesu Kristo, toka, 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 toka. Toka kwa watu hao. Ondoka! Mwana wa Mungu uliye hai, mfalme wa wafalme, uwezaye yasiyowezekana, ninakuomba Baba Yesu, ukumbuke watoto wako Baba. Ninaona watu 68 wako katikati ya vifungo vya umasikini. Vifungo hivi vimewazingira wengine kila upande. Watu hawa wasiwe na kitu. Watu 68 hawa hawajielewi, hawana mbele, hawana nyuma. Vitu hivyo weka moto Yesu. Unachomeka, unachomeka,